Amini, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tuna leo umekuja kumsapoti Odemba kwenye project yake ya kusaidia wakina mama kule vijijini, watoto wa shule kuhusiana na kuwajengea visima vya maji safi. Unazungumziaje harakati hizi za kwake?
Kwanza mimi nampongeza sana kwa sababu naweza nikasema ni mwanamke ambaye shupavu, mwanamke ambaye mwenye uelewa, mwanamke ambaye mwenye kujali na kuthamini, mwanamke ambaye mwenye kutambua wanawake wenzio wanapata shida gani katika sehemu tofauti ambazo wanazokaa. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kuzungumza kutoka kwangu Amini Mwenye Mkuu ni kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kuendelea na projekti yake hii na Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu ili aweze kufikia malengo yake. Yapo.
Tukiachana na hii, mara mwisho nilizungumza kuhusiana na mziki wako, ukazungumza hali halisi ya mziki ulivyokuwepo na ukatueleza matatizo.
Mziki sasa hivi wanasapotiwa wanamuziki wa kimiayusho. Wanamuziki wa kimiayusho. Mimi ni mwanamuziki, sio msanii. Nikisema mwanamuziki natofautisha mwanamuziki na msanii. Msanii ni ambaye anaimba, hata live band hawezi, kwenye jukwaa anasuasua. Mwanamuziki ni mtu ambaye anaweza kufanya live band, anaweza kupiga chombo na kuimba. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo muziki wa bongo ulivyo sasa hivi kwa matabaka, kwa sababu mtu fulani ana msanii wake yuko tayari kumsimamia ili aweze kupata kile ambacho yeye alikiwishi kukipata katika ndoto zake au katika maisha yake ambayo alishawahi kuyawaza. Kwa hiyo hakuna muziki. Kwa hiyo wanamuziki wa kweli wanakosa nafasi ya kuweza nyimbo zao kuwika au nyimbo zao kutamba. Kwa hiyo utakuta sasa hivi hata ukiangalia kwa asilimia kubwa wanamuziki wapya ni wachache sana, tofauti na kipindi alichotoka Amini, Barnabas, Lina, Suma Taluma, Dito, ni tofauti na sasa hivi. Ukiambiwa wanamuziki wapya ni wawili watatu, na siwezi kuwataja, umeelewa sijui, ambao wametoka katika industry ya muziki wa Bongo Flava, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho sisi tulikuwa tunatoka. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapenda muziki kutoka katika nafsi yao, katika mioyo yao. Nyimbo mtu akisikia siku ya kwanza tu anaichukua, anaweka kwenye flash, anasikiliza kwenye gari yake. Kama DJs kwenye kipindi chake lazima aipige, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo kila DJs yuko na msanii wake na kila tuseme mtangazaji sio nani yuko na msanii wake, na watu wengine ambao wapo katika ndani ya radio tofauti tofauti wako na wasanii wao, wanawapa nafasi kwa sababu ni wasanii wao, wanajua chochote kinachoingia kinaingia katika mfuko wake wa kulia, afu kinatoka kulia kidogo kinaenda kushoto kwa msanii wake. Kwa hiyo kama sio bosi wa Amini hauwezi kufaidika. Kwa hiyo muziki sasa hivi umekuwa ni changamoto sana. So mimi nachoweza kusema ili kufika kimataifa ni lazima tutambue vipaji vya ukweli na ni lazima tuwape nguvu wanamuziki ambao wanafanya muziki wa kweli, sio Bongo Flava Big G unatafuna hapa mpaka pale afu utamu umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo ni tatizo sana ambalo lipo Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo msanii wa Bongo Flava sasa hivi analazimika ndani ya wiki kutoa nyimbo hata mbili ili aweze kuwepo katika mainstream ya music ya Bongo Flava. Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi hali ilivyokuwepo, ukiangalia baadhi ya lebo kubwa ambazo zinafanya vizuri ni chache sana. Ni chache yani hata zinatambulika. Tukisema ni WCB ndo lebo kubwa na King kidogo kwa uchache ule, sio kwa ukubwa ule. Tatizo ni nini? Kwa nini WCB pekee yake lebo kubwa ndio inaweza kufanya vizuri kwenye muziki, tofauti na kipindi cha nyuma kulikuwa kuna THT, kulikuwa kuna lebo nyingine zote zinafanya vizuri?
Mimi nafikiri ni nyakati na namna ya kujiendesha vile vile. Umeelewa sio? Kwa sababu kama ukizungumzia WCB ni watu ambao wamejipanga, wakitoka katika moja wanajua wanaenda kwenye mbili, ile mbili inatakiwa ifanywe vipi, wanafahamu. Kwa hiyo hata lebo zingine pia kuto kufanya vizuri, na wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini wakiamua katika swala zima la kujipanga na kuweza kusema kwamba tunataka tuanze moja, ikitoka moja inakuja mbili au inakuja tatu. Kwa hiyo WCB wanafanya vizuri kwa sababu wao wamejipanga na wanafanya mziki mzuri, na si kama lebo zingine wafanye mziki mzuri. Yeah.
Na kwa mtindo huo unaonaje muziki wa Bongo Flava sasa, kama kutakuwa kuna wasanii wachache tu ambao ndo wanaenda mainstream?
Mimi nachoweza kusema kwamba labels zinafanya vizuri, si ndio? Lakini Nataka wazingatie katika swala zima la uandishi wa nyimbo, wazingatie katika swala zima la uimbaji wa nyimbo ili tuweze kufika kimataifa. Bado tunasuasua, hatujafika kimataifa. Japokuwa kwa Diamond anatutambulisha kama wasanii muziki wa Bongo Flava na tuna kwa kimataifa na Harmonize na kina Alikiba, lakini bado kuna kitu uimbaji. Yani mimi nazungumzia kwenye uimbaji. Sasa kwamba mtu anaposikia unafanya live band, unavyosukuma ile vocal, mtu anajua kabisa kweli yes, huyu jamaa anaimba. Kwa hiyo tuzingatie kwa kitu, tusiimbe kiujanja ujanja ili tuweze kufika kimataifa, kwa sababu leo wakina Wizkid wanalipwa milioni 500 per show, one show. Wakina Davido milioni 700 one show. Umeelewa sio? Kwa sababu wao wanaimudu pia live band. Umeelewa? Hawatumii playback. Kwa hiyo nazishauri lebo ambazo zinafanya vizuri wawekeze nguvu zao katika wasanii wao kuhakikisha wanaweza kufanya muziki wa live band ili wakifika katika duniani huko katika nchi ambazo nchi kubwa wanajua muziki waweze kuthaminika. Sasa kwamba sisi tuliendaga Marekani 2011, tulikutana na nota zile zimeandikwa, unasoma pale, si ndio? Yaani unavyosoma ndo na melody inapatikana pale pale. Ina maana kama tusingejifunza tusingejua. Umeelewa sijui? Mpaka yule mwalimu akashangaa kabisa, kwa nini hawa wanajua? Mpaka bosi wetu ambaye ametangulia mbele za haki akasema kabisa hawa ni watu ambao wamejifunza muziki. Na wakasikia tunaimba kwenye live band, hakuna semitone, hakuna flat, hakuna kukosea timing. Umeelewa sijui? Kwa ina maana ni wanamuziki ambao tumekamilika. Umeshasoma. Kwa ina maana hata lebo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi nao wazingatie hilo swala. Wasiimbeimbe tu ili mradi, kwa sababu ndio muziki biashara, wanataka wapate kitu ili familia zao ziishi na wao waishi, lakini pia waangalie katika namna moja kuweza kufanya muziki wetu kuwa mkubwa zaidi hapo ulipofikia. Yeah.
Kwani sasa hivi hizi lebo zinaimba imba tu unavyoziona?
Wanaimba imba, sio